Seductive. I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa.
Take you to the candy.
Mambo vipi? Kama kawaida nimependeza? Kawaida yangu. Nilichojifunza, usije ukanunua nguo usiku bro. Yalonitokea ndo haya. Na kilichoniponza zaidi, yule mshikaji ananiuzia, kwanza ananipamba. Ananiambia, "Oh mwanangu ukivaa hivi, Arakeli yule yule." Niko backstage washiriki wenzangu ananiambia, "Ah, oya mwanangu kama Papa Wemba." Ah, wanaume, kama umekaa na mdada mwenye koo mwambie unyama ni mwingi mwanangu. Na mwanamke, wanawake wapo? Kina dada mpo? Kama umekaa na mwanaume ana ndevu mwambie abujubuju. Ajigijigi. Wanasema ukiwa muongo una kumbukumbu. Ukiwa muongo una kumbukumbu. Mimi juzi nyumbani kwetu tumetembelewa na baba mdogo. Alikuja kwetu ametoka Moshi kaja Dar. Akaanza kuongea, jamani Tanzania nzuri jamani. Huyu rais wetu anafanya mazuri. Nilikuwa uwanja wa Kia wakati nasubiria ndege. Tukaambiwa abiria subirieni kama nusu saa ndege nenda ndege Oshi. Lengo lake alikuwa anamaanisha kuwa amepanda ndege. Kesho yake mchana akaniambia, baada ya kula chakula cha mchana akaniambia, Rama, kuna yale machungwa nilikuchukulia pale Chalinze, naomba uyaoshe. Na unajua kuna vitu vikitokea una appreciate your familia. Tulikuwa kwenye gari, kuna mama akapigiwa simu. Halo. Wewe ni mama fulani. Atuko na mwanao hapo hospitalini, amepata ajali. Yule mama akashtuka, mwanangu mimi jamani, kona nishushe, kona nishushe. Kwa hiyo ile wakati namfikiria yule mama, nikaanza kupiga makofi, nikasema yes, nani kama mama. Lakini wakati napiga makofi, nikakumbuka tukio lililotokea, mamangu action aliyochukua. Kwa wakati napiga makofi nikaweka kiunoni kwanza. Mamangu alipigiwa simu kipindi kakaangu yuko first year hostel. Akaambiwa, halo, wewe ni mama fulani? Umejuaje? Namba yangu umetoa wapi? Tuko na mwanao hapo hospitalini, alipata ajali jana usiku saa 8. Saa 8 alikuwa anafanya nini mbwa huyo? Na mwezi wa pili kesho kutwa jamani, tunajua siku kubwa ni Valentine Day, si ndio? Sidhani kama nitasherehekea. Sio kama niko single. Na kusema hivyo sio kama eti ndo mchumba. Tukio ambalo lilitokea mwaka jana sina hamu. Nilimtext kwanza babangu. Nikamtext nikamwambia mzee naomba hela. Lengo langu ni ile hela mimi nikaspend na baby wangu. At the same time nikawa nataka nimtumie baby wangu some message ya kumwish Valentine Day. Nikatuma. Ujinga ni kwamba message ilienda kwa baba. Baba akanipigia. Rama. Shika baba. Ujambo, sijambo. Hii message ni ya kwangu. Kumbuka mimi nakumbuka message ya Muamala. Akamwambia, ni ya kwako hiyo. Una uhakika? Baba, usichole kitu gani mbona message inajieleza hiyo? Akamwambia, Rama, iko kitu unachovuta kiache. Umeniambia, naona message yako umeniambia, oh, I wish you I could hold you tight. I like your sex body. Na kilichokuja kuniuma ni kwamba hapa mwishoni ulivyokuja kuniambia eti kesho njoo ghetto. Ukija uje na zile shanga zako zilizojipanga kama bendera ukawa. Tusikumbuke haya. Yamepita. Najua mimi na baba tulimalizana vitu, tulimalizana kiume. Lakini pia wanaume anaweza kawa anatembea na demu. Kimya kimya. Mami, mrembo, njoo.
Anaweza kama anatembea na demu. Anaweza kama anatembea na demu hajamshika. Anatembea naye kawaida. Akishapigiwa simu, ndio muda ambao anachukua advantage. Anapigiwa simu. Hello. Baba Levo kaimba Kizungu. Alikuwa anasema hello. Wacha bwana. Thank you. Na kingine ni kwamba ni mrembo jamani, mrembo. Sema mwanangu, kwa hiyo sura tafuta hela bro. Unajua kuna ile kuwekeana appointment na demu. Demu anakuambia siku fulani njoo, niko mwenyewe nyumbani. Iliniponza. Bibi yangu akaniambia, Rama njoo Jumamosi, babangu anaenda kwenye wanasafiri kikazi na mama. Fresh. Hiyo siku ikafika. Huyo huyo sikutembea sana. Ni umbali kama masaa mawili tu. Nikafika kwao nikagonga. Sauti iliyonikaribisha nikashtuka, nikamwambia karibu. Hii sio sauti ya Zuu. Ila akasema labda ametoka kuamka. Sauti ni nzito. Ila kuingia nikakutana na mzee. Kwanza ameweka mioni, anameweka hapo kwenye pua. Kakunja nne anasoma gazeti la Majira. Afu akaniangalia. Nikasema leo nakufa kiume. Akaniambia nikusaidie nini kijana? Kwa kila kawaida huwezi kusema umemfuata Zuu. Nikamwambia, nikakumbuka Zuu kwa sababu tulipiga, akaniambia ana mdogo wake, huyo mdogo wake alikuwa anaitwa Ahmed. Nikamwambia mzee nimemfuata Ahmed. Kwanza Ahmed nani wako? Ahmed rafiki yangu mzee. Rafiki yako? Rafiki yangu sana. Akaita Mama Zuu, hebu mlete Ahmed. Wakati Ahmed analetwa, ninachofikiria nasema Ahmed akija acheze kama mwanaume. Kwanza nitamkonyeza, alafu nitamhug. Au mambo mengine tutamalizana mimi na yeye. Sasa kwenye ule mlango wa kuelekea kwenye korido yao kuna pazia. Nikashtuka mamake Zuu anakuja, kwanza pazia limefunguliwa na upande wa nyuma hivi. Unajua alikuja kama amefanyaje? Akiwa amemshika Ahmed. Akasema, mzee akauliza, Ahmed ndo rafiki yako wewe? Kama unadhani kutoka Tegeta mpaka Sinza ni mbali, bro sio mbali. Ukiwa na sababu ya muhimu unafika. Thank you, that was my time.
This is your best performance.
Thank you.
Yeah, kuna content fulani zilikuwa ndefu ndefu lakini it's all good, man. Yani for all your performance this is the best.
Thank you, thank you.
Bless sana.
Shukran.
Afu wewe. It's not even funny wala nini. No. Seriously. I'm sold. That's all I can say. I am sold.
Thank you, thank you. Shukran.
Mimi na shida moja tu, zile naa kidogo zinakuwa zinaleta shida. Sasa try, jaribu kufanya hizo stories ziwe zina connections, inakuwa inaleta ladha fulani hivi kuliko story ikiwa inakatikia katikati alafu inaunga nyingine inaunga nyingine. Nimependa story ambayo ilitoka kutoka kwa mdada, umetoka naye mdada imeenda kwa mtoto. Yaani unajua kuna story ambazo zinaunganika vizuri, zinakufanya mtu unakuwa unasikia kwamba ya kitu kinanifanya ni flow na cheka from. Lakini leo nafikiri performance yako bora kabisa.